Tumekwenda kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa mwisho wa msimu huu ambao utakuwa ni fainali ya kombe la FA kule Kigoma. Kwa hiyo wachezaji wote 20 pamoja na benchi la ufundi wameelekea Avic Town.
Hali za wachezaji wote ni shwari kabisa kwa maandalizi ya Kigoma.
Ya, hali za wachezaji wote ambao walikwenda kwenye mchezo wa jana, wachezaji 20 ziko sawasawa, wote wako vizuri. Tunataraji kwamba wataendelea kuwa vizuri katika kipindi hiki cha hizi siku tatu kabla ya kuanza safari yetu ya kuelekea Kigoma. Siku mbili ambazo tutafanya mazoezi hapa Dar es Salaam, siku ya tarehe 20 kikosi kitakuelekea kule Kigoma. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu kusitokee majeruhi yoyote katika hawa ambao tumekuwa nao waliopo kwenye mpango wa mchezo huo.
Young Africans ndio msimu umemalizika na mmeambulia nafasi ya pili. Na semaje, mmedeserve bila shaka hiki.
Ndo ligi, unasema ndio ligi, lakini kama ambavyo unafahamu kwamba kuna mistake nyingi zilitokea hapo katikati ambazo zilitukosti, lakini yote kwa yote tumemaliza katika nafasi hiyo. Daima mbele nyuma mwiko ndo msemo ambao uliwekwa kwenye katiba ya Yanga tangu 1962 wakati katiba ya kwanza inaandikwa. Kwa hiyo msemo huu unatufanya tuangalie sasa yale yanayokuja katika msimu unaokuja na mambo mengine.
Simba wamenyakua taji hili la ligi kuu kwa mara ya 4 mfululizo. Mnasemaje wananchi?
Wanajua walivyolichukua kwa sababu kama ukiangalia hata kauli zao za viongozi wao ni kwamba wao wanachukua mataji by any means, na hata unachokiona sisi tunasema tunajiandaa kwenda kucheza dakika 90 Kigoma kupambana kuchukua ubingwa, lakini kuna mtu tayari amekwisha waambia watu kwamba watakwenda kushinda Kigoma by any means na watafanya kila wanaloliweza. Sasa mpira hauendi hivyo, na hii ndo ambayo inachochea pia vurugu mechi kwenye mpira, kwa sababu unaposema kwamba tutashinda by any means, maana yake mna namna nyingine ya kushinda zaidi ya dakika 90 za uwanjani. Kwa hiyo sisi tunasema waendelee kufanya hizo any means wanazozifanya, lakini sisi tutakwenda Kigoma kwa ajili ya kucheza dakika 90, na tunaamini kwamba kama mpira utachezwa ndani ya uwanja ndani ya dakika 90 bila hizo njia anazozisema huyo msemaji wao, Simba hawezi kuifunga Yanga.
Naam.
Na nilisema hata mwanzoni wakati tunakwenda kwenye mchezo wa ligi kuu wa Julai 3 kwamba tukiziba mianya yote Simba akashindwa kupita kwenye hizo minzi ambazo anazimaanisha Haji Manara, Simba hawezi, na kweli tuliziba, hakupita, tumeshinda. Kwa hiyo wanavyosema watakwenda kushinda Kigoma by any means na kwa margin kubwa ya magoli, maana yake wana mipango mingi wanaifanya nje ya uwanja kuhakikisha kwamba wanapata ushindi.
Ni Hassan Bumbuli huyo, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, akizungumza mara baada ya kikosi chao kuwasili asubuhi hii kutoka mjini Dodoma. Sasa kauli ambayo anaizungumzia Hassan Bumbuli ya Haji Sunday Manara nadhani hii hapa.
Of course finali always inakuwa finali. Finali hata ukicheza na timu ndogo au timu dhaifu, ili mradi inaitwa finali, finali ni ngumu. Lakini tumejipanga, tumedhamiria kuwapa furaha ya mwisho washabiki wetu kabla msimu haujafungwa. Simba hii haiwezi kufungwa na Yanga mara mbili at any cost. Walichopita wao kulia, sisi tutapita kulia huko huko, tutapita kinguvu zaidi. Tunajua mtego wao na tutautegua. Tunaujua mtego wao na tutautegua kwa tahadhari kubwa. Simba haitashinda tu fainali, itashinda kwa kishindo. I'll promise you guys, hatuendi kushinda tu, tunakwenda kushinda kwa kishindo. Fluku haiji mara mbili brother.
Wanasema mzee Mpili ametangulia.
Achana na mambo ya mzee Mpili, mechi ya mpira inachezwa uwanjani. Kama Mpili angekuwa anachezesha mechi angekuwa mabingwa. Mwaka wa 4 Mpili hayupo. Mwaka wa 4 tunachukua ubingwa, Mpili alikuwepo wapi? Mpira unachezwa pale uwanjani. Kilichotokea ni fluke, na fluke haiji mara mbili. Tunaenda kuwafunga kwa kuwafedhehesha. Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha. Tutashinda ubingwa FA. Wachezaji wale hawawezi kutuangusha mara mbili.
Haya, ni maneno kidogo pengine yanaweza kuwa ni makali, lakini kwa watu ambao wamemzoea Haji Sunday Manara kama mimi, wala hata siwezi nikaumiza kichwa sana.
Mara nyingi mimi nishakuwa nimeongea sana.
Ni maneno ya kawaida, ni maneno ya kawaida na yaliyozoeleka sana.
Nafikiri kama maneno kama hayo mkule unakuwa unashtuka endapo yakitoka kwa Nabi ama Gomez.
Yes.
Yaani wakisema maneno kama hayo ndo unashtuka, unasema lakini wakiwa wanasema wasemaje?
Huyu ni mhamasishaji tu, mpiga zumari tu ambaye yeye Lazima afanye kazi yake inavyotakiwa, si ndio? Ambaye
Si alisema hata kwenye mechi ya ligi.
Miaka miwili Simba haijaifunga Yanga kwenye ligi.
Young Africans. Yeah.
Kwenye ligi, yeah.
Na Haji huwa anasema hivyo kabla ya mechi.
Yeah, si ndio maana nasema kwa mtu ambaye anamfahamu vizuri Haji Sunday Manara haupaswi kuumiza kichwa kwa hiki ambacho amekizungumza.
Yeah. Alafu sisi kazi yetu tutajadili ambacho tutakiona uwanjani. Sababu tunaamini waamuzi watakuwa fair. Mimi hata sitaki kujadili eti timu sijui imevunja geti, imeingilia wapi, imetokea wapi. Sisi tutaangalia bao liko offside au sio offside.
Sio offside.
Hiki kilikuwa hivi, timu gani ilikuwa
Ilikuwa penalty au sio penalty ile?
timu gani imedefend vizuri, timu gani imeshinda mabao mengi kwa imeattack vizuri, imepoteza nafasi.
Mimi nimeataki vizuri.
Hiyo nadhani ndio kazi yetu. Hizi nyingine kwangu mimi ni politics. Ni politics tu. Na wakati mwingine watu wanasema labda Yanga wame turn up vizuri katika mechi kuliko Simba, labda first half wamefanya vizuri au Simba wamefanya vizuri hiki. Hiyo ndio kazi yetu ya msingi. Haya mambo mengine huwezi ukakuta wachambuzi wanajadili huko mambo ya msemaji kasema nini sijui nini
Hapana. Inabidi tubadilike kabisa katika wadau wa mpira na wale ambao tumepewa dhamana ya kuweza kusimamia. Najua timu hizi za Simba na Yanga ni ngumu sana wakati fulani kuvumilia yale maneno makali kutoka upande wa pili. Najua ni ngumu sana, lakini tukienda katika uhalisia hivi ni vitu vya kawaida na ni vitu ambavyo tumevikuta. Mshabiki wa Yanga kumzodoa mshabiki wa Simba kawaida.
Unataka kuvipunguza? Unataka kuvipunguza?
Hapana, naweza yani kwangu mimi ni kama sipendi nipoteze muda kuweza kujadiliana nao.
Ya, yani
Haviwezi kubadilika.
Haviwezi vikaisha.
ukitaka kuvipunguza ni kutovipa airtime katika kuvizungumzia.
Na hata asipofanya yeye hapa mitaani vinafanywa.
Kuona sisi tunachangia.
Sawa.
Yes.
Sasa asilimia kubwa wanaenda kupigilia msumari ni kile ambacho Ambangile kaongea nini, Edo kaongea nini kuhusu ile kauli, Nasiri kaongea nini kuhusu ile kauli.
Yeah.
Lakini tu akiplay tu kama insert hivi afu akaenda kwenye sehemu nyingine.
Itoshe kusema huu huo mwisho wa kutia neno kuhusiana na vitu kama hivi.
Yale yale.
kabisa.
Si ndio? Yes, imeisha.